Lakini watu wanachosema kwamba Yanga sijui GSM anamdhamini nani. Sasa unaona upinzani uliokuwepo. Yanga ana mpinzani sijui ana nani analipwa sijui ana nani ana mara GSM analipa. Lakini kikweli ni kwamba mpira unaona uwanjani. Ana Yanga kocha kwanza msifu kocha kwa sababu ameweka kikosi ambacho wengi sana wamepumzishwa. Wamepumzishwa wengi sana. Kwa hiyo ni kwamba siku ya Simba, Pacome, Aucho, Maxi, sina nani ilaze Simba kitoboa ni goli tatu, ambao wamejitahidi sana goli tatu. Nakisema ni kwamba mtu ambaye anapinga kwamba Yanga hawezi kushinda kwenye dabi aseme ni nani. Salama kabisa.
Ya, unaongea na Lugano Israel.
Sawa, nakuelewa.
Yeah, tunataka tupige story kidogo kuhusiana na mchezo ambao umemalizika jana, lakini pia kuna mchezo ambao umemalizika leo hii. Kwa mtazamo wako sasa, manake hapo kengele ya kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo imeshapigwa tayari. Tunataka mtazamo wako Fredrick Lugano Mwakalebela ambaye ulikuwa makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Vipi mtazamo wako kuelekea dabi ya Kariakoo, hasa ukiutazama mchezo wa Yanga jana?
Yaani kikubwa nichoweza kusema ni kwamba yaani ni mtu tu binafsi ambaye ana roho ya korosho kwamba Yanga hawezi kufanya kitu chochote, lakini kiukweli ni kwamba Yanga atafanya chochote. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakisema ni kwamba mtu ambaye anapinga kwamba Yanga hawezi kushinda kwenye dabi aseme ni nani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka tu niseme tu kwamba tunashinda na ubingwa tunachukua nchi hii. Hilo ni kubwa naweza nikasema.
Mchezo wa jana dhidi ya Pamba, tumeona Pamba nao wakipambana vilivyo, licha ya kwamba Yanga walipata ushindi wa goli 3, lakini Pamba walionyesha uwezo na kuingia kwenye maeneo ya Yanga na kushambulia. Kwa hiyo maana kwamba kama Pamba alikuwa anaonyesha kama Yanga kuna sehemu kuna udhaifu ambao hata Simba anaweza kautumia.
Ya unachosema ni sahihi, uko sahihi, lakini watu wanachosema kwamba Yanga sijui GSM anamdhamini nani. Sasa unaona upinzani uliokuwepo. Yanga ana mpinzani sijui ana nani analipwa sijui ana nani ana mara GSM analipa. Lakini kikweli ni kwamba mpira unaona uwanjani. Kulikuwa kuna tatizo la Yanga na Simba na Simba, la Yanga na Pamba, Simba na Pamba. Kuna tatizo kweli?
Kwa hiyo unasema kwamba swala ambalo unazungumzia kuhusiana na watu wanavyozungumza kuhusiana na GSM sijui kudhamini vilabu vingi,
Sio tija, haina tija.
ni kwamba watu wanasema kwamba huenda pengine anazinunua hizo timu, au unamaanisha nini?
Hakuna, angalia tu mechi zinazochezwa. Angalia kwa mapambano. Kila mtu anacheza na Yanga ni mapambano. Kila anacheza na Yanga anataka sifa.
Kwa hiyo yote katika yote, kwa kiwango ambacho ulikiona Yanga jana akicheza na Pamba, uliridhishwa na uwezo wa Pamba kwamba uliwapa changamoto Yanga ya kutosha na Yanga kweli wana ubora wa kiasi hicho kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo?
Jana Yanga kocha kwanza msifu kocha kwa sababu ameweka kikosi ambacho wengi sana wamepumzishwa. Wamepumzishwa wengi sana. Kwa hiyo ni kwamba siku ya Simba, Pacome, Aucho, Maxi, sina nani ilaze Simba kitoboa ni goli tatu, ambao wamejitahidi sana goli tatu.
Dabi ya Kariakoo hiyo.
Yeah.
Simba nao wamecheza na Coastal Union, nao wameibuka na ushindi wa magoli 3.
Anko, nchi hakuna Simba. Hakuna Simba, nchi hakuna Simba.
Unamaanisha nini?
Hauna timu, hakuna timu.
Kwa hiyo ushindi ambao wamepata mbele ya Coastal Union ni ushindi ambao una utafsiri vipi sasa?
Mazingaombwe, ni mazingaombwe. Hawa ni mazingaombwe.
Lakini wameonyesha nao Simba kama wanaitaka dabi, wamewapumzisha wachezaji wengi sana.
Mazingaombwe, hawa ni mazingaombwe.
Simba nao wamefanya kama ambavyo walifanya Yanga jana, nao walipumzisha wachezaji wengi sana, kina Kapombe, Shabalala, wengi sana wachezaji walipumzishwa kwa sababu ya kuikabili dabi.
Ni ukweli, wanatuogopa. Walete timu. Walete timu. Chama atafunga, Pacome atafunga, Mzize atafunga. Yaani Simba zile goli tatu cha mtoto.
Wanasema ndio, wanasema dabi ikiwa na upande mmoja kwamba ikipewa nafasi timu moja kwenye dabi mara nyingi inakuja kubadilika kwa sababu dabi haitabiriki.
Walete goli.
Pengine kwa upande wako uogopi kwamba dabi haitabiriki?
Anko.
Ndio.
Mimi nakupa simu, wewe weka chaja, tafuta mali ikaacha simu.
Ndio.
Tunampiga simu, naweka chaja mbili, simu mbili, weka chaja tu.
Lakini umemuona Mkwala na spidi yake, pressure, uoni kwamba pengine kina Mwamnyeto, kina Jobu, kina Baka jana katoa boko.
Wewe. Sikiliza, refa naenda, refa mwangalia, refa mwangalia. Refa. Mwangalia.
Refa wa jana au refa wa leo?
Anko, ya.
Nataka kufahamu refa unayemzungumzia. Mwakalebela. Naam, nilikuwa nazungumza na Lugano, Frederick Lugano Mwakalebela ambaye nilikuwa nazungumza naye hapa, lakini simu imekatika hewani akisema kwamba Yanga kwenye dabi ya Kariakoo wanaenda kuibuka na ushindi, akizungumzia jinsi ambavyo wao wamejipanga. Huyu ni mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Yanga Lugano Frederick Lugano Mwakalebela akizungumza jinsi ambavyo wamejipanga. Wengi tumeshaona kikosi cha Yanga ambacho kimecheza dhidi ya Pamba, tumeona Simba jinsi ambavyo wamecheza dhidi ya Coastal Union. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuanzishwa, pengine ni hofu ya makocha kuona namna gani ambavyo wanaenda kuiendea dabi yenyewe. Pengine kuna wachezaji muhimu ambao kwenye dabi hawatakiwi kukosa, na ndio maana kina Duchu wameanza, lakini Duchu naye kaanza na kafanya vizuri, na ndio maana kina Mkwala ameanza amefanya vizuri. Nini ambacho kitatokea kwenye dabi ya Kariakoo pale ambapo Yanga na Simba tunaenda kukutana? Tumezungumza na Lugano Frederick Mwakalebela ambaye ni makamu mwenyekiti wa Yanga wa zamani ambaye alikuwa anazungumza hapa jinsi ambavyo Yanga wanavyoendea dabi ya Kariakoo. Ana imani kubwa ya kwamba Yanga ataenda kufanya vizuri. So tusubiri nini ambacho kitatokea. Ndaenda upande wa Simba pia niangalie pia mtazamo wao kuelekea katika dabi hiyo ya Kariakoo. Nao wanatazama kwa namna gani? Nao wanaona vipi mara baada sasa ya Coastal Union kupasuka goli 3-0? Vipi Coastal Union ilikuwa ni kipimo sahihi cha Yanga cha Simba kwamba wanapoenda kwenye dabi watakuwa wamejiimarisha, na je, mpango wa mwalimu itakuwaje hasa kutokana na jinsi ambavyo tumeona katika mchezo huo? Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao unaichagua Like Media na umekuwa miongoni mwa watu ambao wanafuatilia kila wakati na kila wasaa story na michapo na mambo mengi unapata hapa. Kuelekea katika dabi ya Kariakoo ni mengi utayaweza kuyasikia. Chao.